Habari zenu ndugu wapenzi wa PAN EDUTAINMENT. Leo hii tumewaletea kipindi kizuri ambacho ni kukosoa baadhi ya msamiati wa Kiswahili unaotumiwa vibaya. Kuna msamiati wa Kiswahili unaotumiwa vibaya na wazungumzaji wa Kiswahili. Tunaenda kuona msamiati mzuri ambao utatumia. Tugiye kureba, tugiye kwiga isomo ryiza cyane, tureba amagambo amwe n'amwe akoreshwa nabi mu Giswahili cyangwa se n'abakoresha Igiswahili, ugasanga bayakoresheje mu buryo butari bwo cyangwa se bayavuze mu buryo butari bwo. Sasa tunaenda kukosoa huu msamiati, tunaenda kukosoa namna ya matumizi ya msamiati huu, uburyo ayo magambo akoreshwa. Tugiye kureba uburyo ayo magambo yagakwiye kuba akoreshwa neza. Twende moja kwa moja katika sentensi. Sentensi hii ya kwanza inarejelea moto na umeme. Tunaenda kuona moto na umeme. Kwanza kichwa cha somo letu. Mu by'ukuri reka tubanze tubagezeho umutwe w'isomo. Matumizi bora ya msamiati wa Kiswahili. Msamiati au maneno ya Kiswahili. Msamiati au unaweza kusema ni maneno ya Kiswahili. Matumizi bora ya maneno ya Kiswahili ama ya baadhi ya maneno ya Kiswahili. Tugiye kureba imikoreshereze myiza y'inyunguramagambo cyangwa ya zimwe mu nyunguramagambo z'Igiswahili, kuko zose ntituzivuga. Zimwe mu nyunguramagambo z'Igiswahili. Twende kwenye neno umeme na moto. Tunaposema umeme umekatika, mwingine akasema moto umeenda. Muri abo bantu babiri, umeme umekatika, moto umeenda. Niba wowe udukurikira uzi Igiswahili cyangwa ukivuga, interuro nziza ya nyayo ni iyihe? Moto umeenda, kuri uyu muriro ujya buri mu nzu umuriro ukagenda w'amashanyarazi. Moto umeenda, umeme umekatika. Sentensi nzuri hapa ni ipi? Interuro nziza hano ni iyihe? Umeme umekatika, umuriro uragiye. Moto umeenda, umuriro uragiye. Sentensi nzuri bora ambayo kabisa ni sawa ni hii, umeme umekatika, kwa sababu umuriro w'amashanyarazi, kubera ko umuriro w'amashanyarazi ntabwo tuwita moto. Moto ni umuriro wo mu ziko. Moto, washa moto, cana umuriro. Kuko nta nubwo bavuga ngo umeme umeenda, kuko umuriro w'amashanyarazi ntabwo ufite amaguru ngo ugende. Tuzavuga ngo umeme umekatika. Umeme umekatika. Huu ndio msamiati mzuri, umeme. Hii ndiyo sentensi nzuri. Iyi niyo nteruro ya nyayo. Ubwo rero wowe wajya kuvuga ngo umeme umeenda, umuriro uragiye, ntabwo ari byo. Tunasema umeme umekatika. Moto, washa moto. Unaweza kusema washa moto. Washa moto tupike chakula. Ibyo biremewe. Washa moto tupike chakula. Hii si sawa. Moto umeenda, hapana. Ushaka kuvuga ngo umuriro uragiye w'amashanyarazi, ariko ushobora kuvuga uti washa moto tupike chakula. Cana umuriro duteke. Nta nubwo tuvuga tupige chakula, no, no. Hapana, tunasema tupike, kupika. Kupiga ni ugukubita. Kupika chakula niko guteka ibyo kurya. Kupika, eh?
Kupika. Fuata hapa. Kupika ka. Ninaenda kupika chakula, ngiye guteka. Kupiga. Ninaenda kumpiga huyu mtoto, ngiye gukubita uyu mwana. Naenda kumpiga huyu mtoto, huyu mtoto kumpiga. Utachukua fimbo na kumpiga. Uzafata icyo gihe inkoni umukubite. Fimbo, inkoni. Kupiga, gukubita. Kupika, guteka. Twende na maneno mengine hapa mawili. Lakini na alakini. Kwa mfano, alakini, lakini, twende hapa, lakini ninakupenda. Alakini ninakupenda. Hizi ni sentensi mbili. Je, wewe mzungumzaji wa Kiswahili unaona sentensi ambayo si sahihi ni ipi? Urabona interuro itariyo, ituzuje, cyangwa se ifite amagambo atariyo, cyangwa ijambo ritari ryo ari iyihe hariya? Lakini ninakupenda, undi akavuga ngo alakini ninakupenda. Interuro itariyo ni iyi ngiyi, alakini. Hapana, tunasema lakini. Ninaenda Mombasa lakini ninakupenda, sitokuacha. Ngiye i Mombasa ariko ndagukunda, singusize, sinzakureka, tuzakomeza kuba turi kumwe. Lakini wanakuja hapa lakini hatuna chakula. Wanakuja hapa, wanakuja hapa lakini, ariko iki ni icyungo, lakini hatuna chakula. Baje ahangaha ariko nta byo kurya twabakiriza, ntabyo dufite. Barajya muri resitora, wataenda mgahawani, mgahawa, resitora, resitora, mgahawa, mgahawani. Wanakuja hapa lakini hatuna chakula. Eh? Wanakuja hapa lakini hatuna chakula. Lakini kuva ubu rero ntuzongere kuvuga ngo alakini. Ah, ah. Hicho si Kiswahili kizuri, Kiswahili sanifu. Tuendelee. Shimama, shimama juu. Mwingine akasema si simama, simama juu. Unaona, hizi ni sentensi mbili. Shimama juu, shimama, shimama juu na simama juu. Sentensi nzuri ni ipi? Interuro ya nyayo ni iyihe hano? Mzungumzaji wa Kiswahili, wowe ukoresha Igiswahili, shimama juu ama tunasema simama juu. Sentensi nzuri ni hii, simama juu. Hii si sawa, hatusemi kushimama, tunasema kusimama. Kuhaguruka, haguruka, simama juu, simama juu. Usisemi, ntuzigere uvuga ngo shimama juu. Hicho si Kiswahili ndugu yangu, si Kiswahili fasaha ama sanifu. Tuendelee.
Tuendelee na neno kama vitu. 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 Walinunua vitu, walinunua vitu vingi. Walinunua vitu vingi. Walinunua, sentensi ya pili, walinunua vitu vingi. Mzungumzaji wa Kiswahili, unaonaje hizi sentensi mbili? Je, unaweza kunieleza sentensi ambayo ni sahihi? Nyereka interuro ikosoye imeze neza. Walinunua vitu vingi. Walinunua vitu vingi. Tutasema walinunua vitu vingi. Vitu vingi. Ntuzigere uvuga ngo walinunua vitu vingi sana. Hicho si Kiswahili. Hapa si sawa. Walinunua vitu vingi. Ninataka vitu vingi. Mniletee vitu vingi hapa. Meza, kabati, sahani, ninataka chupa, ninataka nini? Yani hivyo ni vitu. Hatusemi ni vitu. Hicho si Kiswahili. Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa PAN EDUTAINMENT, tunawapenda sana. Nyinyi wanafunzi wa Kiswahili muendelee kuitazama PAN EDUTAINMENT kwa sababu mtanufaika zaidi. Yaani tuna mambo mengi, tuna vipindi vingi vya Kiswahili ambavyo tutavileta ama masomo mengi ya Kiswahili ambayo tutawaletea. Dufite amasomo menshi, dufite byinshi tuzabahereza mu by'ukuri kuri PAN EDUTAINMENT. Asanteni sana, siku njema, umunsi mwiza.